Ambapo nitakusomea magazeti yaliyotufikia hapa studio siku ya leo. Mtanzania katika ukurasa wa mbele kichwa cha habari kiandika TWAWEZA wazua mjadala, linaandika Mtanzania ukurasa wa mbele. Magufuli aibuka na push up, linaandika Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Mtanzania, Uhuru kwa upande wake linaandika kwa maandishi makubwa, hapa kazi tu, Magufuli bado kidedea kwa Lowassa, utafiti wa TWAWEZA wambeba tena, CCM ndio kinara wa mvuto chaaminika zaidi. Vigogo ardhi pasua kichwa ni habari iliyoandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, na pia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, wachafu wameondoka CCM asema Malecela, chama kimebaki imara, ampa tano Magufuli, Msukuma amwanika tena Lowassa, linaandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake mbele. Pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru na picha inayomwonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akipiga push up kabla ya kuhutubia mkutano uliofanyika katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera. Hilo ni gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele, na pia utapata matokeo ya utafiti wa kura za urais uliofanywa na TWAWEZA katika gazeti hili la Uhuru. Habari Leo ukurasa mbele naandika Magufuli 65, Lowassa asilimia 25. Ni utafiti wa TWAWEZA kama uchaguzi ni leo. Ukaribu na wananchi CCM 62, Chadema 25. Ni utafiti uliofanywa na shirika lisilo la kiserikali la TWAWEZA. Lukuvi atibu migogoro ya ardhi 2500 linaandika Habari Leo. Magufuli apiga push up jukwani, ambapo anaonekana katika kurasa mbele gazeti hili la Habari Leo. Raia Mwema kwa upande wake linaandika mshtuko, pata mafanikio ya mfuko wa pensheni wa LAPF katika habari iliyoandikwa kurasa za ndani za gazeti hili la Raia Mwema. Tukiachana na Raia Mwema, tuangazie Majira ambayo linaandika Magufuli asilimia 65, Lowassa asilimia 25, ni utafiti wa TWAWEZA. Watu 1848 wahojiwa kwa njia ya simu. CCM ukawa vutana mijini na vijijini, viongozi wa upinzani washauriwa kutoa elimu. Magufuli aonyesha ukakamavu kiafya kwa push-up. Makanisa ya choma moto mjini Bukoba. Nitaweka historia ya kufuta umasikini Tanzania, asema Lowassa. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. The Guardian kwa upande wake ukurasa wa mbele anaandika wachambuzi na wasomi watupilia mbali maoni, kura ya maoni. Makanisa matatu ya chomwa moto Kagera, hilo linaandika The Guardian katika ukurasa wa mbele. Daily News kwa upande wake linaandika Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachopendwa zaidi kwa mujibu wa utafiti uliofanyika, na migogoro ya ardhi 2500 imeweza kutatuliwa katika mikoa minane nchini, asema waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi William Lukuvi. Tugeukia kurasa za michezo na burudani. Daily News linaandika TFF inalenga kushiriki mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika Tokyo mwaka 2020. Rais wa TFF aipongeza Airtel Rising, mashindano ya Airtel Rising Stars. Raia Mwema linaandika tatizo ni kukurupuka bila mipango. Majira linaandika Simba waanza kuinolea makucha Yanga. Habari Leo linaandika kwa upande wake Yanga kuifunga Simba. Uhuru linaandika Yanga presha tupu ni pambano la watani wa jadi linalotarajiwa kufanyika Jumamosi. Na Mtanzania linaandika Yanga kisasi, Simba ubabe. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti.